Lililokuwa likiwakabili askari wa jeshi la magereza nchini kupanga nyumba za kuishi mitaani sasa limepatiwa ufumbuzi wa kudumu baada ya serikali kuridhia kuwajengea nyumba sambamba na kuwapatia vitendea kazi ikiwemo magari ili kuwawezesha kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi zaidi. Tadei Masawe anaripoti kutoka mkoani Kilimanjaro.
Kamishna Jenerali wa Jeshi la Magereza John Minja amesema hayo mjini Moshi mkoani Kilimanjaro katika hafla fupi kukabidhi bendera ya jeshi hilo kwa maafisa na watumishi raia 36 wa kikundi cha magereza utalii kabla ya ziara ya kupanda mlima Kilimanjaro kuadhimisha miaka 54 ya uhuru hapo Disemba 9 mwaka huu.
Napenda sana nipongeze serikali kwa moyo walioonyesha kwa jeshi la magereza kujengewa nyumba 9500. Nyumba hizo zitasaidia sana askari wetu ambao wengi wao wanakaa nje ya kambi, jambo ambalo linaweza likachangia katika usalama wa magereza.
Akizungumza katika mahojiano maalum na kituo hiki katika hafla hiyo iliyowashirikisha maafisa, askari na watumishi raia wa magereza, mrakibu msaidizi wa jeshi hilo Deodatus Kazinja amesema jeshi hilo limeanzisha kikundi hicho mwaka jana kwa malengo mbalimbali ikiwemo kutangaza utalii wa ndani.
Moja ni kutangaza utalii wa ndani, pili ni kuchochea mapato kwa serikali, kwa maana kwamba watu wengi wakiweza kufanya utalii wanaweza wakachangia mapato kuliko ambavyo kwa sasa tunategemea sehemu kubwa wageni kutoka nje. Pili au tatu ni kuhamasisha mshikamano kati yetu wafanyakazi. Kama unavyoona sasa hivi tumetoka karibu mikoa 8 hapa nchini ambayo tumejumuika kwa pamoja tukijiandaa kupanda mlima. Lakini mwisho ni kulitangaza jeshi la magereza. Tungependa watu waelewe kwamba sisi kazi yetu si pamoja na kukaa na wafungwa tu, lakini tunaweza tukashiriki katika mambo mengine mengine nje ya shughuli za kuhifadhi na kutunza wafungwa magerezani.
Kwa mlima Kilimanjaro huko kwenye nchi yetu na wanaopanda mlima ukitaka kuangalia kwa asilimia kubwa ni watu wanaotoka nje. Kwa hiyo na sisi kama Watanzania inabidi Mtanzania na kama mwanamke kwamba sisi moja tu tuoneshe kwamba tunaweza kupanda mlima Kilimanjaro ambayo ni mojawapo ya rasilimali za Tanzania.
Nikiripoti kutoka wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro, mimi ni Tadei Masawe, Channel 10.